Mnamo tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya saa 6:30 huko katika kijiji cha Ngage, tarafa ya Robosoiti B, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara, mtoto anayeitwa Siamoni Yona Mpahi, huyu ni Masai, ana umri wa miaka 10, ni mwanafunzi wa darasa la pili, alifariki dunia baada ya kushambuliwa na mnyama mamba wakati akiogelea katika mto Ruvu. Kwa hiyo wananchi baada ya kufuatilia, baada ya kuwa amekamatwa, walikuta tayari amekwisha mjeruhi na tayari mtoto alikuwa amekwisha poteza maisha, lakini waliweza kufanikiwa wananchi pamoja na jeshi la polisi kuokoa huo mwili, kuopoa na kuenda kufanyia mazishi. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya saa 3 huko mtaa wa Hangoni C, kata ya Babati, tarafa na wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, mtoto asiyefahamika kwa jina mpaka sasa hivi na anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 11 hadi 13. Huyu aligundulika akiwa amekwisha fariki dunia na akiwa amenasa kwenye tope katika mto Faheri ulioko Hangoni Babati, na inasadikiwa mtoto huyo alisombwa na maji ya mvua hizi zinazoendelea kunyesha katika mkoa wetu wa Manyara. Huyu mtoto ambaye hajatambulika ambaye amekutwa kwenye mto Faheri ulioko hapa mjini Babati bado yuko chumba cha maiti kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Babati, na tunaomba sasa aweze kufika pale watu ambao wamepotelewa na ndugu au mtoto waweze kuja kumtambua na kuweza kumchukua kwa ajili ya kumhifadhi. Huyu ni mtoto wa jinsia ya kike. Kwa hiyo pia nitoe wito tu kwa wazazi wasiachie watoto kwenda kuogelea mitoni, kwa sababu kipindi hiki mvua zinaponyesha maji yanakuja kwa kasi na kwa hiyo yanawachukua hata wakiwa kwenye kingo za mto. Kwa hiyo ni vema basi watoto wawe chini ya uangalizi kuepusha maafa yasiyokuwa ya lazima.